Hapa ni Kigamboni Kibada Mikwambe Chekechea. Leo nimekuja kutangazia eneo la barabarani, eneo la biashara ambalo linauzwa kwa bei ya milioni 250. Eneo letu ni hili hapa. Hii yote ni reserve ya barabara. Eneo ni hili. Hili eneo lina ukubwa wa square mita 2000, limepimwa, lina hati kamili ya wizara na bei yake ni milioni 250. Umeona eneo hili linafaa kujenga apartment, linafaa kuweka supermarket, linafaa kujenga mafremu, biashara yoyote ambayo inahusika ya halali inafaa kufanyika maeneo haya. Umeona eneo linaanzia hapa, eneo linaelekea pale, kuna ukuta, kuna nguzo hii hapa. Umeona eneo ni hili. Eneo ni lote hili kama unavyoliona, linatizama barabara ya lami ambayo inaelekea Mbagala. Eneo letu ni hili, lina ukubwa wa square mita 2000 na bei yake ni milioni 250. Hati kamili ya wizara. Hii ni Kigamboni Kibada Mikwambe Chekechea. Kwa hiyo niwakaribishe sana wale wahitaji wa maeneo ya barabarani, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Kama unavyoona eneo lipo vizuri, halikaliwi na maji, lakini pia huduma za kijamii zimefika. Na kuna mijengo ni mingi sana. Neighborhood ni ya ukweli. Umeona? Na hapa nataka nikuonyeshe neighborhood ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Kuonyesha matajiri wenzio. Umeona matajiri hao eh? Mtaa umefunga kabisa yani. Mtaa umefunga. Kama unavyoona. Umeona? Eneo ni hili hapa. Square mita 2000, bei yake milioni 250. Ona tajiri eh? Eneo lote limezungushwa fence fupi ya kozi tatu. Unaona? Eneo letu ni hili. Na hapa nakupeleka mwisho wa eneo ili uweze kujionea vizuri zaidi. Eneo lipo tambarare kabisa, halina slope, halina mwinuko. Unaona eneo liko level, lipo tambarare. Eneo ni hili hapa. Unaona? Eneo linafika hapa kwenye ukuta. Unaona? Eneo linafika mpaka hapa kwenye ukuta. Kutoka kule nilipotoka barabarani. Umeona? Kama unavyoona kwenye huo ukuta unauona hapo ndipo nilipotoka, na hiyo ndio barabara ya lami. Kwa hiyo eneo letu linatizama barabara ya lami ambayo ni hili. Sasa hapa natoka hapa naelekea tena pale kwenye ile nguzo niliyokuonyesha. Eneo lote nahitaji nilizunguke ili uweze kujionea vizuri zaidi. Lakini pia kuna wale ambao wanarusha comment za matusi. Jamani, naombeni sana, naombeni radhi, nipo kazini. Tuheshimiane, tuheshimiane kwa sababu ya maana hii ndio kazi yangu.